Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha wa 2024/25 Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS imetenga fedha kiasi cha shilingi bilioni 1.8 kwa ajili ya kushughulikia masuala ya usalama barabarani ikiwemo kuweka na kukarabati taa za barabarani zilizoharibika kote nchini. Kwa sasa TANROADS ipo katika hatua ya manunuzi ya kuwapata wakandarasi watakaofanya kazi hiyo. Baada ya kukamilika kwa hatua ya manunuzi na wakandarasi kupatikana, kazi ya ukarabati na uwekaji wa taa hizo itafanyika kulingana na mahitaji ya kila mkoa. Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, labda tu nimjulishe Mheshimiwa mbunge kwamba kulikuwa na changamoto kubwa kwamba taa zilikuwa nyingi zinatofautiana na hazina standard. Kwa hiyo tumeamua kununua kwa pamoja hizo taa ili taa hizo ziwe zenye ubora na unaolingana katika nchi yote. Ndio maana huo mchakato umechukua muda mrefu, lakini mwakishie kwamba tunaongea huu ni mwezi wa kwanza na tunaweka kabla ya mwisho wa mwaka wa fedha huu tutakuwa tumerudishia taa zote ambazo zina uharibifu kwa namna yoyote, ama zimegongwa ama zimeharibika. Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kuboresha sehemu korofi katika barabara kama vile milima mikali, mbuga na sehemu zenye udongo wa mfinyanzi. Hatua hizo ni pamoja na ujenzi kwa kutumia zege, ujenzi kwa kutumia mawe na kadhalika, pamoja na kuzingatia mahitaji, lakini pia uamuzi wa ujenzi wa aina gani utatumika kuzingatia gharama za upatikanaji wa mali ghafi za ujenzi zinazopatikana kwa urahisi katika eneo husika. Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba yako malighafi ambayo inapatikana Tanzania, lakini nataka tu nimkumbushe Mheshimiwa mbunge Dokta kwamba tunapoongelea zege si vifaa vyote vinapatikana hapa ndani. Vinavyopatikana ndani hapa ni mawe, lakini cement pamoja na nondo ni vitu ambavyo lazima uvitumie kwenye ujenzi wa barabara ya zege, na zege ina gharama kubwa zaidi kuliko aina ya lami. Ndio maana tuna barabara chache sana tulizojenga kwa zege na gharama yake inaweza kuwa zaidi ya mara 2.5 kuliko barabara ya kawaida ya lami ukijenga kwa zege. Asante Mheshimiwa Spika. Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwanza hiyo barabara aliyotaja Mheshimiwa Spika ni barabara ya zamani ambayo pia ni barabara ambayo ni nyembamba sana, na tulichofanya sasa hivi Mheshimiwa Spika, tumeshafanya usanifu wa barabara yote ambayo itakuwa ni kuifanyia ukarabati mkubwa kama kuijenga upya kwa sababu ya hali yake na vile ambavyo ni nyembamba, inatakiwa ukarabati mkubwa, wala sio kujenga eneo korofi, ni kama barabara yote inatakiwa ikarabatiwe. Asante Mheshimiwa Spika.